VAT. Na sasa ni taarifa ya serikali ikisema kuanzia sasa shirika la viwango Tanzania TBS halitaruhusiwa kusajili bidhaa yoyote hapa nchini ambayo haina barcode ya Tanzania, lengo likiwa kuwezesha bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kutambulika kwenye soko la kimataifa. Kisa Mwaipiana ameandaa taarifa zaidi.
Aidha, kuziwekea bidhaa zinazozalishwa nchini barcode ya Tanzania kutasaidia pia nchi nyingine kujua Tanzania inazalisha bidhaa gani, kwa kuwa hivi sasa wafanyabiashara wengi wa hapa nchini wamekuwa wakitumia barcode za nchi nyingine, hali inaonyesha bidhaa zilizozalishwa nchini zimetengenezwa nje. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amebainisha hayo muda mfupi kabla ya kuzindua kampeni na kuzitaka bidhaa zinazozalishwa nchini kuwekwa barcode ya Tanzania, uzinduzi uliofanyika kwenye maonyesho ya 40 ya kimataifa ya Dar es Salaam yanayoendelea kwenye viwanja vya Sabasaba.
Baada ya muda kadhaa ambao tutakubaliana na wizara na GS1, kama bado viwanda vinang'ang'ana na barcodes za nje, tunaweza tukaangalia jinsi ya kufungia biashara hiyo au kunyang'anya leseni. Nasema tunaangalia na tutatoa muda. Lengo ni kuhamasisha viwanda vyetu, wazalishaji wetu watumie barcodes ya hapa nyumbani.
Tunapenda uchumi wa viwanda kwa sababu nchi hii ni taifa changa. Si taifa changa kwa sababu tumepata uhuru jana, la hasha. Ni taifa changa kwa sababu asilimia 65 ya Watanzania wana umri usiozidi miaka 35.
Bidhaa iliyokuwa inazalishwa haina vitambulishi, yaani haitambuliki imetengenezwa wapi. Pamoja na kwamba watu wengi tulikuwa tunapata hivyo vitambulishi ambazo ni zile barcode, lakini tulikuwa tunakwenda kuzinunua Kenya.
Mtazamaji wa Channel 10, ni ziara ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan katika maonesho haya ya 40 ya kimataifa ya biashara katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere. Kiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere katika maonyesho ya 40 ya kibiashara, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.